Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine, na yale ambayo ninayo hapa niweze kukusogezea ni pamoja na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris hakutoa jibu la wazi kwa swali la iwapo ataunga mkono wanachama wa NATO kwa Ukraine iwapo atashinda uchaguzi ujao wa urais. Kwenye mahojiano na CBS alisema hayo yote ni masuala ambayo tutashughulikia ikiwa na tutakapofika wakati huo. Kwa sasa tunaunga mkono uwezo wa Ukraine wa kujilinda. Harris pia alisema hatajadili Ukraine na rais wa Urusi Vladimir Putin bila ushiriki wa Kiev. Wakati wa mahojiano ya CBS, Harris aliulizwa kama alikuwa tayari kukutana na Putin ili kujadili suluhisho la mzozo unaoizunguka Ukraine. Akasema si kwa pande zote mbili bila Ukraine, hapana, Ukraine lazima iwe na sauti katika mustakabali wa Ukraine, alisema. Vilevile rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye nchi yake inashikilia urais wa zamu katika Jumuiya ya Madola Huru CIS mwaka huu, atapokea viongozi wa CIS huko Kremlin katika maandalizi ya mkutano wa kilele wa shirika hilo. Kabla ya mkutano huo, kiongozi huyo wa Urusi atafanya mikutano miwili baina ya nchi hizo mbili na rais wa Azerbaijan Ilham Aliyev na waziri mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan. Zote mbili zitazingatia kuhalalisha uhusiano kati ya Baku na Yerevan kwa msingi wa makubaliano ya pande tatu. Mikutano baina ya nchi hizo mbili itafuatiwa na mazungumzo ya CIS katika muundo finyu na uliopanuliwa. Mkutano huo wenye mahudhurio machache utafanyika katika muundo wa majadiliano ya bure ambapo kila mshiriki atapata fursa ya kuleta masuala yanayowahusu zaidi. Tutoke huko sasa, tuendelee na kile ambacho kinashika kasi kwenye uwanja wa kivita, ambapo huko ndege za Urusi za Su-25 imezuia kuzunguka kwa vitengo vya Kiukraini kwenye eneo la mpakani la Urusi la Kursk na kuharibu ndege za kivita za Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Su-25 walifanya mashambulizi ya ardhini na walizuia mzunguko wa vitengo vya kijeshi vya Ukraine katika maeneo ya mpaka wa eneo la Kursk. Baada ya matumizi ya silaha za anga, wanajeshi walifanya ujanja wakatoa miale ya udanganyifu na kurudi kwenye uwanja wa ndege wa kuondoka. Vile vile Kiev na washirika wake wa magharibi hatua kwa hatua wanaanza kutambua kwamba Ukraine italazimika kufanya mazungumzo na Urusi na kuachana na wazo la kurejesha udhibiti wa maeneo ambayo ilikuwa imepoteza, gazeti la Financial Times limeandika. Nakala hiyo inasema kwamba hali inabadilika katika Washington na mji mikuu ya magharibi na vile vile kwenye korido za serikali ya Kiev, kutokana na uamuzi kwamba vita vinaweza kumalizika tu kwa jeshi la Urusi kufukuzwa kutoka Ukraine, kwa kusita kutambua kwamba suluhu la mazungumzo ambayo inaacha sehemu kubwa ya nchi inaweza kuwa tumaini bora, lakini Kiev haipewi usaidizi unaohitaji hata kufikia lengo hilo lililopunguzwa, tahariri inasema. Matarajio ya serikali ya Kiev yamegubikwa na kurejea nyuma kwa wanajeshi wa Ukraine huko Donbas, msimu wa baridi unaokaribia na uchaguzi ujao wa rais wa Marekani na mzozo wa Mashariki ya Kati ambao unaondoa umakini kutoka Ukraine. Kuna mazungumzo nyuma ya milango iliyofungwa ya makubaliano ambayo Moscow inashikilia udhibiti wa ukweli juu ya maeneo ambayo tayari yalikuwa yamekombolewa na wanajeshi wa Urusi, wakati Kiev itaruhusiwa kujiunga na NATO au kupewa dhamana sawa ya usalama. Matarajio kama hayo yalielezwa hapo awali na katibu mkuu wa NATO anayemaliza muda wake Jens Stoltenberg. Walakini, kulingana na waangalizi wa FT, Moscow inaonyesha kupendezwa kidogo tu na mazungumzo ambayo yangesababisha matokeo kama haya. Ili kuimarisha mkono wa Ukraine kwa mazungumzo yanayowezekana na Urusi, Marekani na EU zinahitaji kuongeza msaada wake wa kijeshi na kidiplomasia kwa Kiev. Vile vile, rais wa zamani wa taifa la Marekani na mgombea urais kupitia chama cha Republican Donald Trump amekosoa msaada wa karibu dola bilioni 300 kwa Ukraine, huku waathiriwa wa kimbunga nchini Marekani wakipokea dola 750 pekee kwa mahitaji yao ya dharura. Anasema, kwa hivyo tunakaribia karibu dola bilioni 300 kwa Ukraine na bado wanapeana watu dola 750 kwa msaada wa haraka wa kimbunga kibaya zaidi ambacho mtu yeyote amewahi kuona, Trump aliambia Fox News. Trump pia alikosoa majibu ya serikali baada ya maafa katika majimbo fulani ya Amerika, haswa North Carolina. North Carolina ni janga na pia ilipigwa sana, lakini hawana watu na wanalalamikia hakuna watu wa kusaidia. Alisema, nilikuwa huko kwa siku nzima na sikuona mtu yeyote zaidi ya watu ambao waliathirika vibaya, na mtu mmoja ameiondoa nyumba yake na ameketi juu ya mwamba.
Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, kukombolewa kwa mji wa Ugledar na wanajeshi wa Urusi kulikuwa kikwazo kikubwa kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Mwandishi wa habari wa ulinzi wa Marekani na mwanajeshi mkongwe wa jeshi la Ugiriki Stavros aliandika kwenye makala yake ya The National Interest. Vikosi vya Urusi vimeuteka mji muhimu kimkakati wa Vuhledar katika eneo la Donbas na hivyo kuashiria kikwazo kikubwa kwa wanajeshi wa Ukraine. Baada ya zaidi ya miaka miwili ya kugombea mji huo, vikosi vya Ukraine viliondoka ili kuepuka kuzingirwa. Maeneo ya juu ya jiji yalifanya kuwa nafasi muhimu ya ulinzi kwa Ukraine, lakini mashambulizi ya kuendelea ya Urusi hatimaye yalisababisha kuanguka. Kwa maoni yake, sasa jeshi la Ukraine litalazimika kuhakikisha kuwa vikosi vya Urusi havichukui fursa ya kuanguka kwa Ugledar na kuunda mafanikio ya kiutendaji katika eneo pana. Mnamo Oktoba 3, Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti ukombozi wa Ugledar. Mji huo ni kitovu muhimu cha vifaa katika eneo la DPR na ukombozi wake utawezesha vikosi vya Urusi kufikia safu ya ulinzi ya Ukraine huko Sloviansk na Kramatorsk, kusukuma wanajeshi wa adui mbali na mji mkuu wa DPR na kupunguza idadi ya mashambulio ya adui huko Yelenovka na viunga vya Volnovakha. Mbali na hilo, hii itaweka shinikizo zaidi kwa kikundi cha mapigano cha Kiev katika mwelekeo wa Kurakhovo na sehemu za vifaa zinazoelekea mji wa Zaporizhzhia, na itawawezesha zaidi wanajeshi wa Urusi kusonga mbele na kukera kwao katika mwelekeo huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mkurugenzi mkuu wa wakala wa kimataifa nishati atomic Rafael Grossi amelaani mashambulizi yoyote dhidi ya wafanyakazi na dhidi ya vinu vya nyuklia na vitisho kwao kuwa ni jambo lisilokubalika. Anasema nguzo ya tatu inasema kwamba wafanyakazi wanaofanya kazi lazima wawe na uwezo wa kutimiza wajibu wao wa usalama na wawe na uwezo wa kufanya maamuzi bila shinikizo lisilostahili. Shirika hilo lilimnukuu Grossi akisema ulengaji wowote wa maeneo haya ya nyuklia unaweza kujumuisha ukiukwaji wa wazi wa nguzo hii ya msingi kwa usalama wa nyuklia. Afisa mkuu wa usalama wa kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia Andrei Korotkikh aliuawa katika mlipuko wa bomu lililotegwa kwenye gari huko Energodar mnamo Oktoba 4. Ni juu ya watu takriban 11 akiwemo mtoto wamejeruhiwa kufuatia mashambulizi katika mji wa Kharkiv kaskazini mashariki mwa Ukraine yanayodaiwa kufanywa na jeshi la Urusi. Gavana wa eneo hilo Oleh Syniehubov amesema kupitia mtandao wake wa kijamii wa Telegram kwamba shambulio hilo limeharibu pia miundombinu kadhaa na kwamba kwa sasa wanaendelea na uchunguzi ili kufahamu zana zilizotumiwa. Jeshi la Ukraine limesema limedungua droni 18 za Urusi na kushambulia maeneo yanayokaliwa kwa mabavu ya Crimea, ambapo zaidi ya wakazi 1000 wamehamishwa kutokana na moto uliozuka kwenye kituo kikubwa cha mafuta. Vilevile zaidi ya raia 300 wamejeruhiwa na karibu 70 wamekufa kutokana na vitendo vya Ukraine katika mkoa wa Kursk. Rodion Miroshnik, mjumbe maalum wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi kwa uhalifu wa serikali ya Kiev, anasema wakati wa matangazo ya TV ya Russia 24. Mwanadiplomasia huyo alisema, kulingana na taarifa zetu hadi leo zaidi ya raia 300 wamejeruhiwa na karibu 70 wamekufa katika mkoa wa Kursk. Vikosi vya jeshi la Ukraine vilishambulia mkoa wa Kursk wa Urusi mnamo Agosti 6. Wakazi wa maeneo ya mpaka wanahamishwa hadi maeneo salama. Kulingana na Wizara ya Ulinzi, Kiev imepoteza zaidi ya wanajeshi 21,000 na vifaru 136 tangu kuanza kwa uhasama kwenye eneo la Kursk. Operesheni ya kuharibu vikosi vya kijeshi vya Ukraine inaendelea. Vile vile, wataalamu wa mabomu wa Wizara ya Dharura ya Urusi wameharibu mawasiliano 16 ya roketi za HIMARS katika eneo la mpaka la Kursk katika siku iliyopita, tawi la kikanda la wizara hiyo limesema kwenye taarifa. Hayo yakiendelea, hali katika mji uliokombolewa wa Ugledar bado ni ya wasiwasi, huku adui akiendelea na mashambulizi ya makombora. Denis Pushilin, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anawaambia waandishi wa habari, namnukuu, hali ya Ugledar bado ni ya wasiwasi, adui wanaendelea kufanya mashambulizi huko Ugledar, bado anajaribu kuuma nyuma, ndio maana mvutano bado upo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza ukombozi wa Ugledar mnamo Oktoba 3. Jiji ni kitovu muhimu cha vifaa katika eneo la DPR. Kukombolewa kwa Ugledar kunawezesha wanajeshi wa Urusi kufikia safu inayofuata ya ulinzi wa Ukraine huko Sloviansk na Kramatorsk. Vilevile vikosi vya jeshi la Ukraine vimeshambulia wilaya 9 za mkoa wa Belgorod na droni takriban 45. Watu wawili wamejeruhiwa kutokana na shambulio hilo, gavana wa mkoa huo Vyacheslav Gladkov anaripoti. Namnukuu, katika mkoa wa Belgorod vijiji vya Dubovoe, Maisky, Oktyabrsky na Seveny, makazi ya Belovskoye, Bosonovka, Blizene, Bliznyaya, Igumenka, Zuravlyovka, Krasny Hutor, Nizhny Olashnets, Nikolskoye, Petrokovka, Tatirovovka, Steronovka. Risasi na makombora pamoja na droni 17 zilinaswa na ulinzi wa anga. Mabomu 7 na droni 4 zilifukuzwa katika makazi matatu kwenye wilaya ya Graivoronsky. Ulinzi wa anga pia ulirusha droni 7 angani juu ya Belgorod na wilaya ya Borivsky, huku droni moja iliharibika. Ndege 5 zisizo na rubani ziliharibiwa katika eneo la wilaya ya Valuysky, Korochansky na Pokrovsky, na hakuna majeruhi au uharibifu ulioripotiwa. Sasa twende kwenye eneo la Kursk. Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 200 kwenye eneo la Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti na kuongeza kuwa hasara ya jumla ya jeshi la Ukraine tangu kuanza kwa uhasama kwenye eneo hilo imefikia zaidi ya watu 21,250. Jeshi la Urusi lilizuia mashambulizi mawili ya Kiukraine karibu na Lubimovka, Pekhovo na Ruskoe Porechnoe na pia kuzima majaribio kadhaa ya mashambulizi karibu na Olgovka. Vikosi vya anga vya Kirusi na makombora vilishambulia hifadhi za adui katika mkoa wa Sumi. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kumbuka haya ni yale ambayo vyombo vya habari vya kimagharibi haviwezi kukusogezea. Hivyo unaposubscribe na kuendelea kutufuatilia, unaendelea kuvipata kwa kina hapa hapa. Vikosi vya Urusi vilishambulia kwa makombora ya hypersonic ya Kinzhal katika miundombinu ya uwanja wa ndege wa kijeshi wa Ukraine katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumanne. Vile vile kundi la vita la Russia Kaskazini limesababisha takriban vifo 50 kwa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu ghala la silaha katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov. Na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Lipetsk, Volchansk, Malie Pokhod, Zolochev katika mkoa wa Kharkov. Vile vile kundi la mapigano la Russia Magharibi limesababisha vifo vya zaidi ya askari 425 wa wanajeshi wa Ukraine na kuharibu maghala mawili ya risasi katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita. Vile vile ndege za kivita za Mirage 2000 zilizotengenezwa na Ufaransa ambazo Paris inapanga kupeleka Ukraine zinaweza kutumika mapema kwenye nusu ya kwanza ya 2025, waziri wa jeshi la Ufaransa Sebastien Lecornu anatangaza. Mapema mwezi wa Juni, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema kuwa Paris inaanza kutoa mafunzo kwa marubani wa Ukraine na pia inapanga kuidhinisha uhamisho wa ndege za kivita za Mirage 2000-5 hadi Kiev, wakati mpango wa mafunzo ya majaribio utachukua miezi 5 hadi 6. Ndege hizo zinaweza kuanza kuwasili baadaye mwaka huu, aliongeza. Kulingana na La Tribune du Dimanche, Ufaransa haiwezi kusambaza zaidi ya ndege 6 za kivita. Vile vile, kutoroka kunazidi kwa jambo la kawaida ndani ya jeshi la Ukraine, na tangu 2022 zaidi ya wanajeshi 170,000 wametoroka. Mwandishi wa habari wa Ukraine Volodymyr Boyko anaripoti. Idadi ya waliotoroka sasa inafikia watu 170,000. Kati ya hizo, makamanda wameweza kufungua kesi 86,000 za jinai kupitia mahakama, migogoro, malalamiko kwa ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu na kadhalika. Boyko ambaye sasa anahudumu katika jeshi la Ukraine alisisitiza kwamba idadi ya watu wanaotoroka inaongezeka kwa kasi siku hizi. Mnamo Oktoba 7, ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine ilichapisha ripoti ikisema kwamba idadi ya watu wanaotoroka nchini Ukraine imeongezeka angalau mara 4 tangu 2022. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz yuko tayari kupiga simu na rais wa Urusi Vladimir Putin. Chanzo cha serikali ya Ujerumani kimewaambia waandishi wa habari. Si mwiko kwake Scholz, jambo kuu ni kumaliza vita, chanzo kilisema na kuongeza, hakatai uwezekano huo na ningependa kuthibitisha hili tena. Hata hivyo, chanzo cha serikali ya Ujerumani kilisema kuwa kansela huyo angeanzisha tu mawasiliano na Putin ikiwa wakati ni sawa na hitaji la kutuma ujumbe wazi au suala maalum. Hapo awali gazeti la Repubblica la Italia liliandika likinukuu chanzo kilicho karibu na serikali ya Ujerumani na Social Democratic Party kwamba Scholz alikuwa akitayarisha mpango wa amani wa Ukraine ambao ulikuwa aina ya makubaliano mengine ya Minsk na hakukataza kukabidhiwa kwa baadhi ya maeneo ya Ukraine hadi Moscow. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.